Kaka, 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 basi taratibu, kunywa taratibu, haya maji ni yako, sawa?
Asante dada. Moyo wenye huruma ni furaha wenye machozi. Asante sana dada yangu.
Nayopitia ni haki kweli au mi mvivu wa kupambana? Chozi, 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 haya machozi lini yatafutika? Chozi, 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 haya machozi lini yatafutika? Nayopitia ni haki kweli au mi mvivu wa kupambana? Mbona inazidi kunyesha mvua ya masimango kuchekwa, au Mwenyezi upo upande wao umenifanya.
Dada, mimi nilikuwa na shida na hela, naomba unisaidie.
Wewe tena.
Dada, hebu subiri kwanza. Hivi mlala hoi? Kila siku natuomba hela humu ndani. Umegeuza sasa ni benki zako sasa hivi, si ndio? Mdada mzuri umejikalisha kalisha tu kila siku kama mama wa nyumbani ambao unafanya kazi kila siku, kazi yako ni kula kulala kula kulala kutafuta hela, si ndio? Sikia nikwambia mpumbavu. Naomba niangalie. Humu ndani iwe mwanzo na mwisho kutuombaomba hela sisi kama mabosi zako. Yule zako kila mtu humu ndani anatoka kwenda kutafuta pesa, umejikaa kaa tu hapo umekaa kaa chizi yani. Hueleweki, muone kwanza sura yako. Eti yo dada naomba hela, dada zima ovyo. Yaani upo upo tu ueleweki, yani ukienda kama unarudi, ukirudi kama unaenda, ukikaa kama unaamka, ukiamka kama unakaa. Hebu toka hapo katafute pesa huko. Muone kwanza. Bye. Muone kwanza. Ovyo.
Mbona hata umemtamba?
Yaani.
Nayopitia ni haki kweli au ni mvivu wa kupambana? Mbona inazidi kunyesha mvua ya masimango kuchekwa, au Mwenyezi upo upande wao, umenifanya chaki naisha kwa bao, natumika kama funzo, wajifunze kupitia mimi. Chozi, chozi
Kwa hiyo wewe kila siku ni kuhamahama tu, unaama tu jalala hili unaenda hili, unatoka hili unaenda hili. Haya, hayo magari ya taka yatabeba nini kama wewe unabeba matakataka? Eh? Nakuuliza wewe, unajifanya hujui kuongea? Eh? Haya, hiyo imeisha. Wale wadada ninaowaona kila siku pale nyumbani, we kaka, nikiwaona tena, imekuwa mara ya pili nawaona pale nyumbani, nikiwaona tena ile miguu naikata. Si umenielewa? Nakata ile miguu. Sitaki kuona mtu, nimekukaribisha wewe peke yako, sitaki na vidada vyako pale nyumbani.
Lakini hata nje pia siruhusiwi.
We pale ni kwetu, usinipangie na sitaki uongee. Umenielewa? Kanaro yo, nimemaliza.
Dada, lakini nirudishie basi mfuko wangu.
We koma, mimi makopo yako nipeleke wapi tena? Unikome.
Sasa mtu mwenyewe kaondoka mpaka na mfuko wangu. Sasa mimi nitapata wapi sasa makopo mengine?
Sasa ndo nini? Isho nusu saa mwanangu unachukua masaa mawili. Ah. Mimi sifagilii mambo kama haya hapo bana. Wewe wai kwa on time mama. Sasa nini sasa hichi hapo?
Najua, lakini mimi kutoka nyumbani ni mpaka wote hawapo.
Sasa ndo niweke muda wote.
Samahani. Alafu pia ni kupata muda mpaka siku za Jumapili kama hivi nimeaga naenda kanisani.
Sema wewe najua kwa sababu najua mimi lazima nilegeze nyavu kwa sababu nakupenda. Sema sio kesi, wewe umeushika moyo wangu. Baridi endelea kuniteketeza tu hivyo hivyo.
Bana.
Sio bana, ndio hivyo. Sababu nyewe wadada wa mjini bana, kwa kuwatesa wakaka wa jimbo, amjambo. Wenye vinyama sina, afu unaniletea historia za ajabu mwanangu. Sema sio kesi. Twenzetu kanipe furaha moyo wangu.
Twende kale vyako.
Eh?
Twende.
Mtoto.
nayopitia ni haki kweli au ni mvivu wa kupambana? Mbona inazidi kunyesha mvua ya masimango kuchekwa, au Mwenyezi upo upande wao, umenifanya chaki naisha kwa bao, natumika kama funzo, wajifunze kupitia mimi. Chozi, chozi
Bora hata shoga yangu umemchamba. Yaani huyu anashindwa hata kuwaiga nyie. Mimi kila siku hapa ni mapochopocho tu kwa ajili yako. Sio yule. Yaani yule ni kulala tu anavyojua yeye. Kwani ajifunze hata kwenu nyie?
Yaani unajua nilikuwa najiuliza nini? Mimi nikaa nafikiria. Au mama alivyokuwa leba alibadilishiwa mtoto. Maana lile ni kama li mzigo, yaani lipo lipo tu hata lieleweki.
Yaani
Yaani yeye anachojua kulala, kuamka, kula, kushiba, kulala, kuamka ni kuomba pesa. Kama vile ameweka benki humo ndani. Hivi ana akili kweli yule?
Ndio kama unavyomuona. Kila siku dada naomba hela, dada naomba hela. Angejua tajiri yangu mwenyewe ndio wewe unarudi sasa hivi hapa. Kama nakuona ulivyojaa hela toka jana. Shoga yangu.
Hey, tena simchanganyi. Nimetoka toka jana mchana, narudi sasa hivi asubuhi. Anajua kaika nilizozipitia huko. Mama we. Hey!
Nakwambia naona hicho kipochi kilivyojaa.
Wewe kwa kupenda pesa. Hey. Sasa unajua nini? Leo nakugea vocha tu. Kaa kwa kutulia.
Haya sawa mdogo wangu.
Nakugea vocha tu. Ya vocha tu, maana unapenda pesa kama nini?
Hamna shida mdogo wangu.
Haya, hapa.
Sasa mambo si ndo haya jamani. Ha? Mambo si ndo haya. Sio kila siku dada naomba hela. Wewe ndo tajiri wangu hapa mjini.
Au sio?
Mambo si ndo haya jamani.
Ndio lichizo wako mle ndani mwambie asipende pende pesa bure.
Hamna shida.
Au sio? Ah, udogo wangu ngoja mimi nikapumzike maana hapa nilivyokuwa nimetoka mpaka leo.
Sawa mdogo wangu, kalale.
Haya, poa udogo.
Haya.
Nayopitia ni haki kweli au mvivu wa kupambana? Mbona inazidi kunyesha mvua ya masimango kuchekwa, au Mwenyezi upo upande wao, umenifanya chaki naisha kwa bao, natumika kama
Mambo safi.
Poa vipi?
Vipi kipu yangu, unatokea wapi?
Nimetoka huko. Yaani hapa ninavyokuambia nimezunguka karibia masaa 3. Nilikuwa nikimtafuta yule kijana wa siku ile kama unamkumbuka.
Namkumbuka.
Mwenzio bila mafanikio, hata sijafanikiwa kumuona. Yaani acha. Yaani sina amani.
Wewe una akili kweli? Zinafanya kazi kabisa? Yaani unaacha kufanya kazi zako unapita kumtafuta yule chokola. Eh? Anakusaidia nini? Una majukumu ya kufanya nyumbani? Nikajua pengine una hela ya kula leo nikusaidie nikupe. Kumbe unapita kuzulula tu masaa 3 namtafuta yule chokola.
Wewe najua hata nikikwambia huwezi ukanielewa kwa sababu hujui kinachonisibu mimi. Ila basi, by the way nikutakie mchana mwema.
Haya sawa, tutakuwa mwenzetu siku hizi ushaanza kudeti na machokola.
nayopitia ni haki kweli au mvivu wa kupambana? Mbona inazidi kunyesha.
Sasa wewe hivyo una akili sasa? Eh? Unajua umetoka wapi afu unatoka kichwa kichwa hivi? Njoo kwanza. Afu uje hapa. Wewe vipi wewe? Nataka uondoke. Afu kuwa makini. Kimya kimya. Sawa.
Nayopitia ni haki kweli au mvivu wa kupambana? Mbona inazidi kunyesha mvua ya masimango kuchekwa, au Mwenyezi upo upande wao, umenifanya chaki naisha kwa bao, natumika kama funzo, wajifunze kupitia mimi. Chozi, chozi, chozi,
Dada.
Niambie ndugu yangu wa damu. Ambaye tunafanana damu tu, lakini viungo vyote hatufanani. Kuanzia pua, macho na masikio hadi rangi. Waweza kuniambia mtoka wapi?
Kanisani.
Hata mimi naona kanisani. Kwa siku hizi mkifika kanisani mchungaji anapiga magoti mnapiga. Anza kuwavuruga nywele.
Nywele. Amna.
Wachukua mifara kama ulivyokuwa fara wewe. Wachukua mimi mpuzi mwenzio. Hivi wewe. Hey. Kumbe ni fala eh? Yuna baba umetoka kanisani nywele zimekuvurugika kiasi hicho. Hivi ni kanisa gani hata kama mtu akidondoka na mapepo? Au mapepo ndio yanakuwa yanakimbiliaga kwenye nywele anaanza kuvuruga nywele. Hey, pepo toka! Yanavuruga nywele tu, si ndio? Wewe. Wewe. Takunyoosha. Tena una bahati sasa hivi na kuna mahali naenda. Pita ndani, nikirudi tutamalizana. Na kuweka kiporo. Puzi. Pita ndani huko. Eti nimetoka kanisani. Jamani, yaani si basi sisi tunaofanya dhambi tunajulikana kabisa wakosefu. Kuliko ni hao wanaofanya dhambi wanajificha kwenye kivuli cha Mungu. Huyu nitamnyoosha, ngoja nirudi.
unanisaliti muda, yanavurugika malengo yote haya yanayoniduaza, nakosa amani, nakosa upendo. Vipi naepuka uoga, vipi utaimarika moyo wangu, kuhimili siwezi, Ujasiri wa kupambana nayo sina. Yeah.
Dada. Hivi kuna mpuzi na matatizo gani kwenye hizo akili zako? Hivi una akili kweli?
Kwa nini?
Kwa nini dada unaniuliza kwa nini dada? Mbona unapenda sana kutia hivi kwenye familia yetu? Haya niambie. Mguu mosi mguu pili kutoka nyumbani mpaka hapa. Unaweza kuniambia hapo kwenye hizo samaki unafanya nini?
Dada, mara mwisho mnakumbuka mliniambiaje?
Nikwambia utafute kazi.
Sasa mimi nimekaa chini nimefikiria, nikaamua nije nitafute kazi. Kwa hiyo ndo pale nimepata kazi.
Oh, kumbe. Kwa hiyo yani ukichanganya ufupi wako na akili zako zote zikakutuma ngoja nikatafuta kazi ya kuuza samaki.
Jamani, si kazi lakini
Unatoa aibisha kazi gani hiyo?
Lakini dada, si inatuingizia hela.
Hivi una akili kweli wewe? Wewe mpumbavu. Nadhani unanijua vizuri. Sina nini, yaani unanijua kiundani zaidi. Sasa sikia, mimi waga siongei mara mbili. Naongea mara moja, sirudii. Nyumbani. Nimekwambia nenda nyumbani. Kitu umekuja kutafuta kazi ya kuuza samaki.
Nayopitia ni haki kweli au mvivu wa kupambana? Mbona inazidi kunyesha mvua ya masimango kuchekwa au Mwenyezi
Shikamoo dada. Marahaba.
upo upande wao, umenifanya chaki naisha kwa bao, natumika kama funzo,
We vipi? Mbona umetoka vizuri alafu unarudi nywele ziko hivyo? Mimi sinaongea na wewe, unisikia? Haya.
wajifunze kupitia mimi. Chozi, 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 haya machozi lini yatafutika? Chozi.
Shikamoo dada.
Marahaba. Nyie vipi? Kwani mna nini leo? Maana kila mmoja anakuja na lake, kila mmoja anakuja kivyake, yani mmenuna wenyewe, mmekasirika na waongelesha hamuongei. Mna shida gani? Haya, na wewe vipi huko tokako? Haya, mtajua wenyewe. Nyie vipi?
Dada, hapo ndio mtu au mndani kwa.
Wanasikia wenyewe. Hebu tokeni bwana.
Hebu subiri kwanza. Subiri. Kauli mbiu yangu ni moja, siongei mara mbili. Yaani kabla sijafanya kitu ambacho nilikuwa sitaki kufanya. Wote hapa. Nihesabu moja. Mbili. Bado. Mwenye hivi magoti wote. Piga magoti. Wewe pale. Piga magoti.
Nilijua tu mmeyakanyaga. Ndio maana mlikuwa mna wasiwasi hapa, mmejinunisha. Ehe, wamefanya nini hawa tena?
Ehe. Naombeni mniambie mlikuwa mmeenda wapi? Sasa wewe nataka uniambie hiyo kanisa gani ambayo umeenda umerudi nyumbani nywele zimekutimka kama mchawi yule kamata usiku. Niambie kanisa gani hiyo?
Uko chini.
Uko chini eh?
Chini.
Eh. Na wewe? Naomba uniambie. Ni nani aliyokutuma kwenda kuuza dagaa? Hivi ndio unajua ndo ndugu zako ni wapumbavu sana. Yaani wote wawili hapa akili hamna. Yaani akili zinaendana na ufupi wao, jinsi walivyo wafupi na akili zao zimeishia hapo hapo. Naombeni mnijibu maswali yangu. Wewe ulikuwa umeenda wapi?
Kanisani.
Kanisani? Kanisani? Ah, okay. Sawa. Hivi wanachukulia mimi ni poyoyo sana, si ndio? Mm?
Naomba niambie ulikuwa umeenda wapi?
Kanisani.
Oya, nitakuvuruga. Nitakuvuruga. Ulikuwa umeenda wapi?
Kanisani.
Kanisani. Kanisani? Hautaki kusema ukweli? Hautaki kusema ukweli? Subiri. Nyanyuka. Ulikuwa wapi?
Kanisani huko bondeni.
Yaani nzuri unanijua, akili zangu zote unazijua, zikichinja unazijua, zikipanda unajua. Yaani je, ikipanda unajua, ikishuka unajua. Naomba niambie ulikuwa umeenda wapi?
Mdogo wangu, naomba uache tu, tutaongea nao baadaye.
Niache. Yaani watoto wameingia humu ndani hawaeleweki, mbele wapi nyuma wapi. Hujasema kitu chochote, umekaa umetulia tu. Kama Miss Tanzania vile. Mimi naingia humu ndani hata kuuliza maswali yangu nikae kimya. Ili waende wapi hao? Wewe ulikuwa umeenda wapi?